Kama unakaa Nairobi na umeenda ushago, just please confirm kama vitu zako bado ziko kwa nyumba, especially kama unakaa kwa one bedroom, hizi ma bedsitters spacious, ma two bedroom, hakikisha kila kitu yako iko kwa nyumba. Kuna jamaa amerudi kutoka Christmas jana, akakuja kupata ametokwa kila kitu kwa nyumba, everything. Kitu imehappen ni the neighbor next door alifanya kuhama, na sana sana ukiangalia hizi manyumba zimetengenezwa design, kama wewe ni neighbor wa msee, mna share balcony, lakini hata kama kuna kitu katikati inatenganisha, kuna venye tu mnashare hiyo balcony. Imagine kuna wezi walikuja wakapitia mlango ya hiyo nyumba yenye mtu amehama na wakakuja wakaingia kwa balcony ya huyu jamaa na wakamuibia everything, TV, fridge, na unajua walipitia tu mlango wakavunja lock. Sasa juu sasa ni rahisi kuvunja lock juu wako ndani already, na ile plot ikakuwa ati haina soja na haina CCTV cameras. So manze, saa zile hata unahamia mahali, jaribu kuangalia vitu zangu ziko worth maybe around 200,000, ziko around 150,000, 100,000, na unaenda kurisk vitu zako kwa mahali hata landlord hajakuwekea soja, hajaweka hata security kama ya CCTV cameras. Like sahii watu wengi wako Christmas, mtu hata akiona mtu anahama hawezi jiuliza kama huyu ni mtu wa hii plot ama nini, juu caretaker mwenyewe hata alienda Christmas hayuko. So you can imagine huyu jamaa ametokwa kila kitu, sijui amebakishiwa tu kitanda hapo, sijui na vitu gani, but the point is, jaribu kuangalia sana, piga simu kama vitu zako bado ziko, eh? Na mi naweza advise kitu moja ya landlords, eh? Au masoja si ati watu wanalipangwa vitu pesa mingi sana hivyo. Unapatanga hao masoja wenye wanasimamanga kwa gate wanalipwa 10,000, 15,000. That's mtu kama amelipa rent ya 20,000 as a two bedroom ama 15,000 one bedroom, eh? Na hizi mabedsitter za 9,000, 10,000, 11,000, it's enough kumwekea security manzi, hata kama si CCTV, of which CCTV za saizi zinafaa kuwa everywhere, at least mwekee soja kwa gate, eh? Mtu uko na apartment imesimama iko na around 50 houses, eh? Ama iko na 50 apartments ndani, unalipisha tuseme an average of 10,000, that's 500,000 already. Kulipa soja 15,000 sasa ndio inakuwa uwezi fanya hiyo kazi. Like malandlord mnajaribu ku save do za nini at the expense of other people? Kama huwezi weka CCTV, weka soja kwa gate. Huyu jamaa ame lose everything, amerudi kama amekuwa devastated. Sasa anaanza nil. Mtu umeenda Christmas na moods mzuri, unarudi kama umechanganyikiwa, eh? So guys, mimi naweza waambia tu kitu moja, angalia kama uko ushago saa hii, please piga simu uangalie juu si probably ni juu maybe walikuwa wamesoma hii plot venye inakaa haina CCTV, haina soja kwa gate, na maybe hata wenye wako na masoja kwa gate wanaweza collabo na hao wezi, eh? Sana sana kama hakuna CCTV ama maybe wanajua mahali wanaweza zimia CCTV, so you are never safe at 100%. Just be cautious na ujue vitu zako tu, like angalia angalia kila saa, uliza, juana na neighbor wako kama ameenda Christmas akarudi mapema, vitu kama hizo, juu ukiassume manze uta lose everything. Kanairo ni shamba la mawe na kila mtu anatafuta, na kuna watu wanatafuta kwa njia yenye si halali. Kuna watu wanataka kuchukua vitu zishatafutwa already na msee mwingine, na utaki huyu msee ikuwe wewe, utaki uchukulie vitu zako manzee. Kaa rada na ujue kuna wazee wanatembea Nairobi na wanaibia wasee vibaya bila huruma. Kama uko na lock mbili, hakikisha umeifunga kwa sababu hao wasee wana take advantage ya wewe. Unadhani sasa ati uko safe sana juu umeacha wazi na ni siri kwa balcony ati mtu hawezi kuja, but hapo ndio wanakugongeanga na hapo ndio vitu zako zote zinaendanga. So hakikisha like kama uko na balcony tu, funga lock ya chini na ya juu, ikiwezekana weka padlock. That's just the only way you can be safe. Otherwise manzee unaweza ibiwa vibaya.